Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC. Leo hii tena tuko ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata kama ambavyo nimekujuza toka jana. Lengo kubwa lililotuleta hapa ni kuja kwa ajili ya kufanya tathmini ya mradi wa shule bora kwa mwaka 2024-25. Na tathmini hii inafanywa na walimu wakuu wa shule mbalimbali, lakini kuna waratibu elimu kata pamoja na maafisa kutoka halmashauri ya wilaya ya Handeni. Ambatana nami sambamba, twende ukumbini tukaone namna tathmini inavyofanyika.
Shule bora ni mradi mzuri, shule bora ni mradi mzuri. Tunapata ujuzi, tunajitathmini, tunaweka mipango ya kuboresha shule. Lelele. Shule bora ni mradi mzuri, shule bora ni mradi mzuri. Tunapata ujuzi, tunajitathmini, tunaweka malengo ya kuboresha shule. Lelele. Tunapata ujuzi, tunajitathmini, tunaweka malengo ya kuboresha shule. Lelele.
Ripoti ya semina ihusuyo tathmini ya jumla ya matokeo ya SFNA na PSLE kwa mwaka 2024, siku ya kwanza ya tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Utangulizi. Washiriki wa mafunzo ya tathmini ya matokeo, yani reflection, kwa mwaka 2024 waliingia kwenye chumba cha semina mnamo saa 2:30 asubuhi. Mwezeshaji Madam Zamda aliwakaribisha viongozi pamoja na washiriki kuwa wasikivu na kujadili yale yaliyokusudiwa kwa siku ya leo, yani siku ya jana. Aliomba washiriki kujitambulisha. Walianza kujitambulisha maafisa elimu kata, walimu wakuu, viongozi waliofika walitambulishwa na afisa elimu wilaya. Baada ya utambulisho huo, afisa elimu wilaya alieleza lengo la mafunzo haya kwamba yanalenga kufanya tathmini ya matokeo, kujua shule zilizofanya vizuri, zilizofanya vizuri kiasi na ambazo hazijafanya vizuri.
Kwa hiyo nichukua nafasi hii kumkaribisha ili awasalimie, lakini kiongozi mbele yako ni muunganiko wa walimu tofauti tofauti, viongozi tofauti, ndio maana walimu wakuu wako huko ndani, lakini pia kuna maafisa elimu kata. Maafisa elimu kata wako wote kwenye kata zote 21, lakini walimu wakuu wamekuja kwenye kila kata. Kuna mwalimu mkuu mmoja, kwenye kila afisa elimu kata pia na mwalimu mkuu mmoja kwenye kata yake, lakini kuna baadhi ya kata mwalimu mkuu ameongezeka kidogo kwa ajili ya kujazia ile idadi ambayo tulikuwa tunahitaji. Kwa maana hiyo, ina maana mbele yako ni viongozi, walimu wakuu na maafisa elimu kata. Kwa hiyo jumla yao kuna washiriki kama 44 hivi ambao wako mbele yetu. Kama nilivyozungumza asubuhi, ni kikao cha kawaida, ni kikao cha kutathmini shughuli za mradi wa shule bora, lakini na kutathmini hali ya elimu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Handeni. Viongozi wenzetu wamesikia hizo nasaha na watazifanyia kazi. Wako vizuri tokea jana, wako active, wanachangia vizuri, kikao kilikuwa kizuri sana na naamini hata leo kitakuwa kizuri. Yaani wanatamani kikao kiwe cha siku 10, lakini ndio kwa vile muda finyu ndio tumekifanya siku 2, lakini ni kikao kimoja kizuri sana na kina manufaa sana. Na Madam Zamda aliyefika hapo kwenye kikao amekiona ni kikao kimoja kizuri sana.
TRC Mzundu TV hakika
Ni kisima cha maarifa.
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 Nikiripoti kutokea viunga hivi vya TRC Mkata iliyoko kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.